Uhali gani mpenzi mtazamaji wa OJ Television, karibu tena katika kipindi ukipendacho cha filamu zetu ambacho kinaletwa kwako nami Esther Mary Sanga kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni, ambapo tunajadiliana juu ya filamu zetu za Tanzania. Lakini hatuishii hapo hapo, ni pamoja na filamu za Hollywood, Nollywood na filamu nyingine ambazo zinafanyika sehemu zingine kama nchi za mbalimbali namaanisha. Leo katika studio zetu tuko na mgeni kutoka OJ Films ambaye atakuwa anaongelea vitu kadha wa kadha ndani ya utengenezaji na filamu kwa ujumla. Karibu sana Mr. OJ, jitambulishe yani kwa ujumla kwa sababu mimi ninavyokujua ni Mr.
Asante sana.
OJ.
Asante sana dada Esther, na kwa kweli mimi kwa jina ninaitwa Melkiadi Oreje au jina ambalo watu wengi wanapenda kulitumia naitwa OJ.
Mr. OJ.
Yeah.
Okay, Mr. OJ, labda tuambie kwamba wewe kama msomi, yani msomi halisi wa mambo ya filamu, unatarajia kuifanyia nini Tanzania kwenye industry ya filamu?
Yeah, kwa kweli unajua kuna mambo makubwa sana ambayo mimi mwenyewe binafsi nimepanga kufanya na ili elimu yangu iweze kuwasaidia wenzangu wa Tanzania ambao labda hawakupata nafasi hiyo ya kwenda kupata elimu hii ya filamu. Kwanza kupitia kipindi chetu hiki tunataka kufundisha watu. Yaani nahitaji nikwambie mtazamaji kwamba ukifuatilia kipindi hiki cha filamu zetu, basi naamini kabisa kwamba utakwenda kutengeneza filamu yako ambayo siku moja utaweza kuiweka hapa, ukachukua na filamu ya Hollywood ukaiweka hapa na ukaona zote zikawa zinaenda sawa sawa.
Okay, Mr. OJ, hapo hapo uliposema kwamba atachukua filamu yetu ya hapa na ya Hollywood akaziweka hapa akazifananisha.
Yeah. Yeah.
What's the big difference, yani tofauti kubwa kati ya filamu zetu na za Hollywood? Tofauti.
Tofauti kubwa ni watu wengi huwa wanaanza kufikiria kwamba labda capital, lakini chochote kizuri hata kama una uwezo kiasi gani, ni lazima uende shule. Lazima uende shule uongezee kipaji chako, ndipo unaweza ukafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Lakini pia ni lazima uthamini, yani usifanye filamu kwa sababu umekosa kazi hapa kwenda kufanya, au labda let's say unaenda kupoteza muda, unaenda kupoteza mawazo, una mawazo unaenda kwenye filamu. Hapana, lazima ifikie wakati Mtanzania ajue kwamba filamu ni kazi, ni kazi kama kazi aina yote, na uweze kuthamini na wewe una passion yani na kile kitu, basi naamini chochote kile, kama utakuwa umeshaamua kwamba unapenda filamu, basi uko tayari kufanya chochote ili uweze kupata kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo Watanzania bado hatuthamini filamu. Kwanza kabisa nisingependa kuanza na vitu vikubwa. Leo ningependa Watanzania waweze kufahamu nini maana ya filamu au nini maana ya kuigiza. Unajua watu wengi wanashindwa kufahamu tofauti kati ya uhusika au reality na kuigiza, ni vitu vitofauti. Sasa usipokuwa makini unaweza kushindwa kuelewa kwamba kuigiza ni kufanya nini. Kama tunavyotambua kwamba ndugu mtazamaji, inawezekana wewe ni mmoja kati ambao unataka kuigiza. Nitakupa homework ambayo ni ya kwanza kabisa katika somo langu la leo, na kadri tunavyozidi kuendelea utakuja kuelewa vizuri. Kikubwa ni kwamba tunazungumzia kuigiza. Kuigiza ni kitu gani? Kuigiza ni hali ya kubeba tabia au kuvaa tabia ya binadamu, hususan binadamu, kwa sababu kama ni filamu huwezi kuigiza kama mbuzi alafu kwa mtu amekaa anasema fulani anaigiza kama mbuzi. Ni kitu ambacho hakipo na hakiwezekani kabisa. Kwa hivyo unaposema kuigiza ni kwamba unavaa tabia ya binadamu mwenzako. Tabia hizo ni vitu gani? Let's say labda mtu rafiki yako huwa ni mlevi, rafiki yako huwa ni mbea. Sasa ili uweze kuigiza kwanza kile jambo, lazima uwe naye karibu, uone kwamba akilewa anakuwaje, mbea yuko namna gani, vipi. Kwa hiyo unajaribu kufanya vile vitu ambavyo mtu mlevi anavifanya, na ili mtu mwingine atakapokuona wewe aone kwamba yes, ni kweli huyu mtu fanyaje, kalewa. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza kabisa Kuwa karibu na kile kitu unachohitaji kukiigiza. Usiigize tu bila kufikiria kwamba nataka kuwa kama mwehu. From nowhere action mtu anaanza ku nani? No, lazima uproject, unasema kitaalamu kwamba uproject ile jambo ambalo unaambiwa kwamba cheza jambazi.
Kuwehuka.
Project, chukua mawazo, fikiria jambazi ni nani, anatembeaje, muonekano wake, mtu anayetuna hivi, kwa sababu filamu za Kitanzania nyingi ukuta mtu mpaka atoe macho, atoe kifua. Huo sio ujambazi. Kwa hiyo ni elimu tu ambayo najua tukiendelea wataijua.
Okay, Mr. OJ.
Yeah.
Ungependa kuwashauri nini watu wanaotengeneza filamu, wanaohusika kwa utengenezaji kwa ujumla wa filamu Tanzania?
Nikisema kitu gani ambacho ninapenda kushauri watengeneza filamu ni sawa na mtu angeniuliza kwamba ungependa kufanyia kitu gani nchi yako ya Tanzania ili filamu zake ziweze kuuza kimataifa. Naweza nikasema kwamba kikubwa hawa wanaotengeneza filamu, crew nzima, kuanzia script writer, kuanzia story, kuanzia cameramans, kuanzia artists wote, sawa, inatakiwa wakubali wajifunze.